Katika neno letu la pili, hili lilikuwa neno la kwanza, hili neno la pili, na tutakuja pia katika namna ya uandishi na uhesabu wa namba. Kwa hiyo usishangae kuandika hivi, hii ni mbili, hii ni moja, moja kama moja, hii ni mbili ambayo inakuwa hivi. Kwa hiyo katika video zinazokuja tutazidi kujifunza vitu tofauti tofauti katika lugha ya Kiarabu. Uunganishaji wa hii nini? Hii ni ba ambayo juu yake ina fatha, inafunua mdomo katika utamkaji. Kwa hiyo hapa inakuwa ba. Hii ni alif ambayo haina ile hamza, kwa hiyo hii haitamki. Kutokana na nini? Kwa sababu haina hamza. Kinachotamkwa sana sana katika herufi ya alif ni a hamza. Hii ikiwa haipo, basi hii inakuwa haina thamani na inakuwa ni kirusi. Kwa hiyo hatuwezi kuitamka na hatuwezi kuipa nafasi, ila tunaipa cheo ya nini? Ya sukuni. Kwa hiyo ukiona hata katika labda uandishi wa lugha ya Kiarabu, mfano kwa wale ambao wana kawaida ya kusoma soma Qur'an, ukiona katika Qur'an hiki herufi kama hii haina hamza wala haina sakna, basi unatakiwa ujiongeze kwa hiyo nafasi yake ni sakna. Kwa hiyo katika uandishi na katika uunganishaji wa kupata neno husika hapa katika herufi hizi, ba hii ni ba, herufi ya mbele ba, hii inaunganishwa mbele na kabla yake, mbele na nyuma yake inamaanisha. Kwa hiyo tunaipa haki yake kwanza fatha, kisha tunaiunganisha herufi ya mbele yake ambayo ni alif. Alif tunaweka alif yetu hii, hatuwezi kuitamka. Kwa nini? Kwa sababu tukisema tuitamke kama tulivyoipa haki hapa ba ba, itakuwa tumeifanyaje? Itakuwa tumeitamka hamza, kwa sababu hapa sababu ya kutamkwa ni hii hamza na sio alif, ila hii imekuwa juu ya alif kwa sababu ni mwanzo wa neno. Lakini tutazidi kujifunza vitu tofauti tofauti katika madarasa yajayo. Kwa hiyo tukiendelea, ili kutokuitamka hapa, unaitamka unasema ba, unavuta hapo, itakuwa umeipa ladha na umeipa haki ya utamkaji wa alifu yenye sakna. Kwa hiyo tunatamka hapa ba, itakuwa umetaja na alifu, kisha unamaliza na ya pili ambayo inakuwa nini? Ba bun. Neka tunaipa haki yake ya utamkaji inakuwa bun. Kwa hiyo ba bun. Kwa hiyo kwa haraka haraka tukija kwa tafsiri, tutakuja tafsiri baada ya kuyakamilisha haya maneno katika video zijazo.